Kama mimi, Bishop anasema hivyo. Nataka niambie familia ambao tunatoka katika kaunti ya Nandi, poleni sana. Diocese yetu ya Eldoret ikiongozwa na Askofu Dominic Kimengich, poleni sana. Nafikiri pigo hili imetupata. Na mimi Bishop, as you know, I'm privileged that I have raised and mentored a number of priests. So I know what it goes to have a priest to serve. So on behalf of many families who have priests in their family, we were very distraught and shocked that a man of God coming from his priestly duties could be killed just like that. It may take long to accept, but Bishop, uendelee kutuombea na Mungu ataweza kutusaidia. Ya mwisho, mimi nataka niseme ya kwamba what happened is domestic terrorism kule Kerio Valley. Na mimi nataka niseme ya kwamba kama viongozi, na nimeweka, tuliketi katika bunge la Senate, tumeambia National Security and Defense Committee washughulikie hiyo investigation. Bishop, our questions are simple. It is, why was Father Alois killed? For what reason? And why like that? Anauawa tu kama mnyama. Those are the three questions that we are asking, Bishop. And I know when you are serving, there are assets of where you serve from. But mimi nataka niseme ya kwamba vile Kerio Valley kama serikali, na nataka niulize hii kwa heshima sana. Pale Mount Elgon tulikuwa na shida ya SDLF. Serikali ikagazette, we need to gazette Kerio Valley as a disturbance zone so that we disarm and flush out criminals that are within the community. And we deal with them as domestic terrorism so that we can have peace in Kerio Valley. Bishop, I want to strongly agree with you, mutatis mutandis, because you understand Latin, that the salvation of Kerio Valley is roads from Biretwa to Endo, roads within Kerio Valley to access irrigation programs, and many other programs of development so that we can open up Kerio Valley as a valley of peace. And I want to assure the church, when we visited the family with you, Bishop, that I myself as the senator of Nandi, I will do the watch brief until the church and the family get justice. Na nashukuru ndugu yangu kiongozi kutoka pale Elgeyo Marakwet County. Sasa serikali ingilie kati. Hao watu tulikuwa tunatarajia, Bishop, na nilienda kuongea na wazazi, mama ni mgonjwa na ako hapa. Tukasema ya kwamba tulikuwa tunatarajia by the time tunapumzisha ndugu yetu Padri Alois Cheruiyot, wale majangili waliomuua wakuwa wamewekwa ndani. It is so sad tunapoenda kupumzisha padri wetu, hakuna mtu anatuambia kama hawa watu wameshikwa. Na mimi nataka niulize DCI, kwa sababu alikuwa na speed kabisa kama ya 100 meters ku expose the fake abduction of Juja MP, watumie hiyo same speed kutuambia nani aliua huyu ndugu yetu, ama si hivyo? Yeah, so tuliona DCI wanasema ule jamaa alifanya nini akajiabduct. Sasa hiyo energy tunataka tuone kwa wale waliomuua padri wetu. Bishop, nikimalizia, nilikuwa na wewe hiyo funeral. I don't know whether disclosure is allowed, but you'll forgive me. I think that was Father Kangogo who said niko tayari kwenda Kerio Valley lakini si next week. So tunataka tuwaombee hawa mapadri na pia auxiliary bishop wakuwe na nguvu. Mimi nataka niwahakikishie, in fact as I conclude, Bishop, kuna padri aliuawa kule Nyandarua. Huyu Padri Alois ameuawa. Kuna viongozi wa kanisa wameuawa. I think it is the high time we sit as a country and form a commission of inquiry to find out why our priests, our pastors and sheikh are being killed like that. Na kelen mutyo, mama ak baba, poleni sana. Bishop saiwech, nyigis muguleldab sigichu. Kirirtosi ko ki bororietab Nandi Ko sisaiwech kenyoru muguleldo nebo katiaknatet ak nyoetab kat. Keng'ololi makiboiboi Bishop, mamache aberberin. Sinyoiwech kat lakini makibaibai as. So we saiwech kabisa simutai akamwa boyondono kiy mi kiy nekeyoe eng bororietab Nandi nekekere ameche asomin Bishop, makibaibai ko biikab Nandi County ako kachang'an biik chebo padri. Kirirtosi ak kenerektosi. Saiwech sikenyoru muguleldab nyoetab kat ak kakaikaet ak kimnotet asikobit kenyochi kat. Angamwoiwo biikab Elgeyo Marakwet ak biikab Kerio Valley, omang'u chemulbainicho kang'em kainetab Kerio Valley. Poleni sana na Mungu awabariki.